Nipo shega nimewaka ama stable, nimependeza nina swaga, artist wa vibration. Oluwa yeah, yo. Oya spy jini take me photo, wana ndoto tufanye promo, hadi pisikali wawe joto, wakeshe kunisifu nyoko. Oshaga, Balenciaga, yeah.
Shoba kila, siaga kila, sema papilo. Tusha change gear, new kama fashionista. Vibration to the world. Kasha bless God, style yetu so ya kudownload. Hakuna kama sie. Palalala. Gangsta boy, boy.
Hii video cha kwanza ni video kubwa, afu imegharamika sana tofauti na video zote ambazo tushazifanya. So hapa ni video ambayo imegharamika hela nyingi sana kiasi kwamba ni video kubwa. Yeah.
Ningependa niwashukuru tu media zote kufika hapa na kwa kuja kutuhoji kuhusu video ya style. Yeah.
Okay, na labda hapo hapo kabla nisije kukata kauli. Tukiangalia sasa hivi kuna video ambayo iko trend hapa nyumbani kwetu ambayo inafanya vizuri hapa camp hadi Bongo huko imeingia na imeuza vizuri hadi tofauti na Bongo. Kwa hiyo tuseme imeenda international. Labda kwa video ambazo tunategemea kuipata ya kutoka Vibration pale, labda itakuja kupindua mnavyoona ninyi kama ninyi. Maana anajua kitu anachokifanya na anaikiamini ni yule ambaye amekifanya kwanza. Labda tungetaka mtu ahakikishie kitu kimoja, je, hiyo kitu ambacho mnataka kuachia siku ya kesho itakwenda sokoni au ndio itaishia hapa hapa nyumbani?
Yeah, kikubwa ni promotion na support yenu, cause najua mimi naamini video ni kubwa sana. Kwa video ni kubwa sana cause kufanya vizuri ni mategemeo ya gisi watu watapokea video. Ila naamini video itafanya vizuri.
Okay, so
Yeah.
Sawa, labda hapo hapo. Tunajua muziki hapa nyumbani unao ushindani mkubwa sana kwake Balenciaga. Kwa maandalizi ambayo umejitwalia katika wimbo huu hapa kuweza kutengeneza video tarehe 21 tunakutana nayo. Kwa upande wenu nyie, maandalizi yalikuwaje na mnategemea kwamba mapokezi yatakuwa vipi?
Yeah, nafikiri mapokezi ni makubwa sana kiasi kwamba kitu ni kikubwa. So naamini kazi itakuwa ni kubwa sana kiasi kwamba tumefanya kitu ambacho ni tofauti sana. So unajua ukifanya tofauti lazima iwe kubwa. Yeah, naamini kitu yani kitu kitakuwa ni kikubwa sana tukiachia yeye.
Unaweza ukatuambia gharama ya hii kazi yako, location imekugharimu shilingi ngapi? Maanake naona kabisa ni kitu cha kujidaia kabisa.
Nafikiri kwenye gharama inaweza kufika kama kitu cha M2 hivi nahisi. M2, yeah.
Na ukiangalia M2 kwa mazingira ya nyumbani kwetu kabisa ni pesa ndefu, parefu kabisa, tofauti na wasanii ambao wameendelea kidogo huko Bongo. Kwa hapa nyumbani kwetu labda tuseme mnajisupport ninyi kama ninyi au kuna mkono wa mtu ambao anawaunga ili kazi zifanyike?
Ya M2 hapa cha kwanza ni hela ndefu kiasi kwamba sisi hatuwezi kutoa hela kama hiyo. Ya tuna support, tuna boss, tuna manager, kitu kama hicho.
Na kulingana na mujibu wa maelezo, kulingana na nyimbo ambayo mmeandaa hivi karibuni ambayo ni video ambayo inatakiwa kwenda kutoka, na ni video ambayo inasadikika ni kali sana. Ni changamoto zipi ambazo mmezipitia mkiwa mnaandaa video yenu hiyo?
Kwenye changamoto siwezi kumbuka maana sijui kama tupata changamoto kubwa. Japo ila nakumbuka kuna teki fulani hivi tumeandaa sisi ila sema haijakamilika maana kuna vitu vilikosekana pale. Kwa hiyo ni changamoto pia. Na
Okay, game yetu imeshaingia kwenye competition tayari. Kuna mmoja ambaye ametokea kuwa the one. Sasa hapa kuna mtu mbili, sema Shoba, sema Balenciaga, unaimake nini? Unaimake vibration, mtu mbili. Swali linakuja, hii ngoma ya style kabisa ndo ngoma ambayo kwenye galeri yako umeona kabisa hii ndo ngoma nataka niachie ili nivunje nguvu ya hii ngoma iliyo hit ambayo inaitwa It Is My Time kutoka kwake Nyago.
niseme sisi hatufanyi muziki wa mashindano.
Yes.
Ya tufanye muziki yaani kupush kazi yetu. Sio mashindano. Sisi tumeachia kazi, nafikiri iende tu, tunalenga vyetu sisi. Yeah.
Okay, labda nisiwe mnafiki kidogo, ningetaka tuzungumzie swala moja. Baada ya ngoma ya It's My Time kufanya vizuri kuingia sokoni, Nyagomane amezunguka kwenye media kubwa kubwa hapa nyumbani kwetu. Alianza na media mama ambayo ni Millard Ayo, yes. Alianza na Ayo pale, baada kutoka Ayo wengine wakamfuata wengi sana. Lakini hivi karibuni ametoka na nili Crown Media pale, ameulizwa kuhusu wasanii wenzake hapa nyumbani kwetu, akawa ni mtu ambaye hataki kutaja taja majina, labda tuseme Vibration ndo wakiingia town huko, je, mtasahau mlipotoka au ndo mtakwenda kupeleka mziki wa nyumbani kimataifa zaidi?
Yeah.
Sema nyumbani ni nyumbani tu. Mimi hata nifike mbali huko lazima nikumbuke huku. Si unajua? Siwezi kusahau huko bro, yeah.
Sijui kwa Shoba ile limekaaje hilo swali hilo hilo.
Yo, lazima nikumbuke cause nyinyi ndio mnatufanya nani twende huko, cause lazima tukumbuke tu. Yeah.
Labda kufuatana na gisi gani ambapo tayari mshafanya video nyingi, hii imekuwa ni video ya aina gani kufuatana ama mtupatie tofauti kati ya video ambazo mshagazifanya hapo awali ambapo mtakwenda kupost hivi soon?
Hii video cha kwanza ni video kubwa, afu imegharamika sana tofauti na video zote ambazo tushazifanya. So, hapa ni video ambayo imegharamika hela nyingi sana kiasi kwamba ni video kubwa. Yeah.
Labda kwa upande wa video yenu ya hapa style, tutarajie kuona kwamba location za hapa nyumbani au ni za nje?
Ya, nafikiri hapo kuhusu location ni hapa hapa, ila kuna utofauti sana. Yaani utofauti kwa maana ukiona utaona hawa watu wameenda mbali, ni hapa hapa, ila imefanya utofauti tu, ni idea za director ko akaficha ficha mama nani.
Tupende pia kufahamu kwa sababu majority na kwa asilimia kubwa track kutoka Vibrations mara nyingi ana direct Spy na Raban. Kwa hapa mahome ni Spy, lakini nje ni Raban. Kwa nini mna target sana kwa Spy na sio madirector wengine, wakati tunao madirector wazuri ambao wanaweza kufanya kazi nzuri na kuwapeleka mbali?
Ya kwanza kikubwa Spy hapa kwetu ni director mkubwa, anafanya kazi vizuri cause na Spy tunaelewana naye sana, tunaelewana naye sana cause na ndio maana tunafanya kazi naye sana tu, kivitu tunaelewana naye sana. Yeah.
Okay, vizuri sana. Labda nisukate kauli tena. Kuna kauli ambayo alisema mwana hip hop ambaye ni Young Killer, alisema kwamba vizuri havitaki pupa, vinataka simple. Yaani kumbuka kipindi cha nyuma hapo kuna clip ambayo nilikutana nayo, sijui ilikuwa Manara TV. Yes, walinganisha ninyi ma vibration na Mondi pale, kuna picha ambayo iliwekwa pale. Sijui alikuwa ni ma vibration au alikuwa sio ninyi. Na niseme tu kazi zenu zinazidi kwenda viral, zinazidi kwenda mbali. Na nikiangalia style ya muziki ambayo mnafanya ni style ya Nigeria. Kwa tukisema ili tupate ladha ya Nigeria hapa Tanzania, Tanzania nzima mimi naipata vibration. Labda ndoto yenu kubwa sana kwa style ambayo mnaenda nayo, ambayo mnaruka nayo ni kwa kina nani?
Ya kikubwa kwanza Vibrations tuna tagi mbali sana tofauti na hapa cause kwenye high level tuliongea yani verse zetu zenyewe zinazungumza. Cause high level tulitagi mbali, tufanye kazi na Asake na Victon cause ni mbali sana, ila support yenu ndio itasababisha sisi tufike huko.
Na labda ningetaka kidogo, sorry kidogo kwa kuwasumbua, ningetaka tu kidogo, maana tunajua ninyi watu ambao mnafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo tungetaka mashabiki wapate ladha ya style kidogo tu, freestyle kidogo hapo, mwachie kidogo, tunajua wavaibuke kidogo, au sio?
Yeah. Shoba kila siaga kila sema papilo tusha change gear new kama fashionista vibration to the world kasha bless God style yetu so ya kudownload hakuna kama sie palalala gangsta boy boy yeah.
Ah, mbona mzee baba yupo kimya au sauti haijakaa vizuri siku ya leo?
Au kwenye hii hayupo.
Bro, mi anytime sauti ipo vizuri tu kila siku, yeah.
Basi tutestie basi hata na kingoma chochote ambacho nakikubali hapo kwenye asubuhi ya leo, asubuhi ya ingoma hii.
Nipo shega nimewaka ama stable, nimependeza nina swaga artist wa vibration. Oluwa yeah, yo. Oya Spy Jini take me photo, wana ndoto tufanye promo, hadi pisikali wawe joto, wakeshe kunisifu nyoko. Oshaga, Balenciaga, yeah.
Haya.
Wakeshe kukusifu nyoko eti. Ah bana, unatisha sana.
Vibrations kwa Balenciaga na Shoba Shoba. Bwana, tunakutana na ujumbe pale kwa Shoba kupitia style yenyewe, anasema kwamba Vibration bwana, hatutaki kufananishwa na hawa. Ni kwa nini hamtaki kufananishwa na wasanii wengine hapa home?
Kwa maana cause tuseme style yetu yenyewe inajieleza kwa watu cause yaani ukisikia ladha kama na hii utaona moja kwa moja unasema vibrations, na ndio maana tunasema vibration to the world cause ni style yetu wenyewe tumeanzisha wenyewe, cause lazima tuseme vibration to the world.
Afu Gadi tayari amebless.
Yeah.
Kama kundi bwana, mnafanya muziki mzuri, kwanza hongereni kwa hilo.
Yeah, asante sana, asante.
Shukrani sana. Sasa nikiangalia kazi zenu mnazozifanya ni kama Afrobeat, na tukiangalia kazi zenu zinaenda sana na zinasikika. Labda mkija mkapata opportunity ya kwenda huko mambele mkapata watu wanataka kwa manage mfanyie kazi huko mjini. Nikiangalia Nyagomani aliambiwa kwamba akiamie kwanza kule Dar es Salaam afanye kazi kule, akasema kwamba yeye atakuwa anafanyia kazi hapa kambini. Ukipata opportunity ya kwenda huko mtakubali kubaki kule au mtafanya tu mziki hapa kwetu?
Ya ile kwanza kuhusu kwenda kubaki huko da inategemeana na sehemu yenyewe. Kwa hiyo unaweza ukafika kule tena ukazima, watu wakasema vipi udogo ameenda sasa amekaa huko, kumbe mwisho amezima. Kwa hiyo lazima mikakati ipangwe vizuri na mtu anatakiwa afanye kazi, akienda na anaenda. Yeah.
Sawa, na kulingana na hii nyimbo ya stage ambayo mmeiandaa, mnajua mnafanya kitu mkiwa wawili. Ni nani aliyetoa idea ya hii nyimbo kiasi kwamba mpaka sasa hivi mnahisi inaweza ikaja kuchukua nafasi ya kwanza? Nani alitoa idea ya hii nyimbo ili muitengeneze na mfanye kitu kikubwa kati yenu nyewe wawili? Mwenye idea ni nani?
Idea ni sote, tulitoa idea sote cause inaweza ikatoka idea kidogo afu mwingine akamalizia, ila idea kubwa style sisi kutengeneza ngoma style ilikuwa ni kutokana na tuambie watu sasa kama sisi ni wakina nani.
Ndio.
Cause sisi ni vibration, tuna style yetu.
Okay.
Tuna kwanza kwenye kuvaa na kuna uimbaji pia. Tuna style yetu, kwanza ndio tukawaambia pale style ipo, Shega amewaka, this nani Balenciaga, vibration to the world. Kwa ni style yetu ile, na ndio maana tumetafuta idea.
Yap, kazi inaitwa Style na video ipo coming soon on road inakuja. Sasa tunataka tuulize, maana zile pigo zilikuwa sio za kawaida kabisa, na kwa mazingira yetu na hisi ni ziona
Ya kuhusu designer ni madogo fulani hivi na brother wame design, anaitwa Thanos na mdogo wangu anaitwa nani, anaitwa Chumba Boy. Ya cause wame design pale na brother ametengeneza nguo na ngoma ikatoka vizuri.
okay.
Yeah.
Nje na video au nje na shooting, unaweza kabisa ukatoka na style kama zile, make ile ni motivation, ni style ambayo inatakiwa itumike hapa kwetu, na hisi ndio maana mmeitoa. Unaweza ukatoka siku moja uka round nayo hapa kwetu.
Yeah, naweza nikatoka kwa sababu ile tayari ishakuwa vibration style. Kwa ukiona mtu amevaa vile ujue ni vibration style. Yeah, ujue ni style. Yaani ukiona pale Balenciaga shoba shoba yule, yeah. Kwa hiyo ni style yetu, lazima tuchomoke. Naweza nikatoka naye hapa na nikatoka nayo hapa nikaenda sokoni fro. Kwa ndio hivyo.
Na kama vibration style ni style gani ambayo vibration kama vibration hawawezi kutoka nayo mpaka dunia inaisha?
Ni kuvaa nguo ambayo imebana.
Imebana.
Yaani hiyo ni niue.
Kwa hiyo ni wazee wa kujiachia kabisa, wazee wa kupunga upepo.
Unani yaani tunajiachia cause lazima tujiachie. Style yetu hatuwezi tukavaa tena nguo za kubana. Yeah, cause hiyo haipo.
Na watu wanasema kwamba wana vibration, wanakaa kama mapacha mapacha hadi kwenye staili za kuvaa, nikicheki hadi kwenye sikio kuna hereni hapo mwanangu. Labda hii issue ya upacha inatokana na nini?
Yeah, so pacha sema ni vile tu tunafanya kitu kubunifu. Yaani unajua watu wakiwa wawili kuna vitu lazima waendane. Na ndio maana kuna watu ambao mkikaa sana kama marafiki unakuta mbona mmefanana? Kwa ni ile kukaa muda mrefu. Kwa hiyo tunajikuta sisi wawili tumefanana kihivyo.
Na pia tunazoea kwa mazingira nyumbani kwetu wasanii wakiwa bado wanajitafuta, wanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na upendo mkubwa wakiwa bado wapo kwenye kundi moja. Lakini ikifikia sehemu ya kutoboa sasa, stage ya kutoboa ya mafanikio, pesa unaiona hiyo hapo kwa mbele, ngumi zinakuwa za kutosha. Labda vibration tutegemee siku moja kuwa hivyo au ndo?
Ya kitu kwa kwanza vibrations ambavyo tunaepukana navyo ni tamaa. Kwa tamaa tunaepukana navyo, kwanza tamaa yenyewe inaumiza, tamaa inafelisha mtu. Kwa hiyo ukikuwa na tamaa, yani ukiendekeza tamaa mbele unafeli. Na kwa tamaa ndio inaweza kusababisha tukatengana hapa. Ya,
Na pia vile vile na swali kidogo kwa Msela hapo. Naona ametupia cheni fulani yenye msalaba mkubwa, amemvaa Yesu shingoni, yani ametosha hapo. Labda hiyo ngoma unaichukua kwa shilingi ngapi mzee baba?
Ya, hii hapa ni swaga tu kawaida, hapa nachukua 70,000.
70,000.
Bwana hapo vibration.
Yeah.
Hivi ni ushauri gani ambao ukiletwa hapo hamwezi kukubali kabisa?
Au ushauri ni ule ambao unajua kila mtu ana ladha yake, utasikia hapa ni madogo hawa wamezoea sana kila ngoma mapiano, kila ngoma mapiano. Kwa hiyo wanakuwa wanafanya vitu ambavyo ni no. Maana kila mtu ana ladha yake, utasikia udogo amapiano, sijui dogo kila siku amapiano, simfanya hata nani, simfanya hata afrobeat. Dogo mbona yani tukichange si afrobeat dogo, wote imechange dogo, mbona kama mnakoka vigeugeu dogo, imekuwaje?
Mbona mueleweki ndugu zangu? So inakuwa ni kitu ambacho iko no sana. So
Okay, swali linakuja kama hivi kutoka Vibration, na hapa kwetu kuna manguli wengine mliwakuta na wengine wanakuja nyuma yenu. Ni msanii au wasanii gani?